Kama mziki wa Bongo Flava ungekuwa ni ligi ya mpira kwa Tanzania, zile timu kubwa tunafahamu ziko 2, 3, 4, sitaki kusema mbili au ngapi, 2, 3, 4. Nipangie rank ya timu mbili ambazo zingekuwa kubwa sana, wasanii fulani na fulani wangekuwa timu fulani na fulani kutokana na ushindani mkubwa walionao.
Kibongo bongo. Bongo hapa hapa. Naona labda sana sana labda Harmonize.
Angekuwa ndo
Harmonize mimi ningempa Yanga. Yani straightforward, yani Yanga.
wananchi.
Wananchi, timu kubwa. Hatukubali kushindwa. Yeah. Wengine labda tuseme Diamond. Diamond kwa maana ya kwamba mimi ningemchukulia kama Simba. Yes. Wewe umetaka mbili tu, hujaniambia wengine.
Sawa, ni hizo ni so ukishasema Simba na Yanga ni kwamba ndo timu mbili kubwa ambazo zinafahamika pia. Ningewaza labda why msanii kama Alikiba ambaye amekuwa na competition sana kubwa na Diamond asingeshika kama Yanga, timu mbili kubwa ambazo zina ushindani zaidi, kwa sababu umesema Harmonize unampa kama Simba hivi kwa ukubwa wake kitanzania, alafu pili Diamond unampa kama Harmonize kama Yanga, Diamond kama Simba. Why kuna Yanga pale asingeshika Alikiba?
Bwana Alikiba sawa, ni msanii mzuri, anaimba vizuri. Wote tunamfahamu kwamba Alikiba anaimba, alikuwa tokea muda mrefu. Lakini mimi kiukweli Alikiba mimi namchukulia kama Azam tu. Yaani Alikiba ni Azam. Unajua kwa nini? Kwa sababu yani Alikiba akicheza, yani si unajua Simba ikicheza na Azam, yani hivyo mashabiki wa upande wa pili wanakimbilia huko kwa Yanga. Lakini Yanga ikicheza na Azam utakuta Simba ndo anakimbilia yani kushabikia. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani Alikiba mimi naona kwa kweli Alikiba hata muziki wenyewe yani sasa hivi ligi naona kama ni kama Yanga na Simba kama ulivyosema Harmonize na Diamond. Kiba naona kama katulia tu, yani kabaki ya anashindana na sisi tu nya, yani hivyo. Sioni vitu vingine. Yani kiukweli sijaona content yoyote inayotoka kwake.
So unaamini ushindani mkubwa uliobaki sasa hivi kwenye game, na si kwa ubaya, ni Simba pamoja na Yanga ambayo ni Diamond pamoja na Harmonize.
Kwa kweli ni hivyo, Diamond pamoja na Harmonize.
Nikikupa kadi mbili ambazo ni kuna kadi nyekundu, ya njano, lakini pia kuna kadi moja hivi, yani tuseme kama vile tahadhari ya kusema kwamba huyu fulani ajiangalie. Unaweza kumpatia nani na nani kama hizo timu tatu zote au watu watatu watakaa kwenye ligi moja au watakaa kwenye mchezo mmoja? Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize. Yani useme una kadi mbili mkononi. Ya kwanza ni nyekundu, ya pili ya njano. Ya tatu ni ya onyo ambayo hatujaipa. Hiyo nyeupe tu, yani hiyo ni nyeupe kama tissue, kama bana hii ni onyo.
Eti onyo. Da, onyo mimi ningempa ni Diamond kwa kweli. Kwa sababu sasa hivi game inavyoenda, kwanza hajaachia nyimbo mpya, naona anadandia ma remix tu ya wasanii wake wale. Si unajua, sawa ni mfanya biashara, anafanya mambo yake nini, lakini sioni, I don't see anything new. Yani Diamond imebaki jina. Sawa ni mwalimu nini, kamtoa Harmonize na kadi yake. Aidha nyeupe au nyekundu, mimi ningempa Diamond, unaona? Lakini kwa mtu kama Harmonize, kwa kweli mimi ningempa man of the match. Unajua man of the match, man of the match ni mtu ambaye anapambana, mtu ambaye yani piga ua, mvua inyeshe, jua litoke, lakini lazima afanikishe goli lake.
Harmonize.
Huyo ni Harmonize kwa kweli, man of the match, yani exceptional. Unaona?
Kadi nyekundu mkononi. Huyu mtu bana ushindani hafai. Man of the match tunaye, lakini pia waonyo umempatia Diamond. Japo kwa Diamond sijachimbua sana, tutarudi. And then nyekundu inaenda kwa nani?
Ah, bila rudi kule kule nya, yani huko huko yani. Yani I don't know. Yani sijui, lakini samahani, lakini yani kwa maoni yangu mimi sioni kipya yani. Unajua, yes. Kwa ndio hivyo, yes.
Turudi kwa Diamond. Why umempa onyo kama ulivyosema na dandia makolabo and some kind of, lakini nafikiri bado kuna vigezo vingine vya msingi useme kwamba why. Kwa tukiangalia vizuri Harmonize ni zao la Diamond. Get to know that now.
Kwa sababu kinyago amekichonga mwenyewe lakini kinamtishia. Yani Mondi ni mwalimu, umeelewa eh? Asingepaswa kushindana na mtu kama Harmonize. Unajua, so far ingebidi amsupport Harmonize, kweli anapambana jinsi unavyoona. Yaani unajua saa zingine hivi vitu havifichiki, unamwona kabisa mtu unaona huyu anapambana, kuna vitu vingine huyu anajiongeza, huyu anapambana kweli afike level fulani, unaona eh? Anapambana na master wake. Na inawezekana saa zingine Harmonize anakaa anatulia, anaona da, hivi inamaanisha kweli yule alikuwa bosi wangu anioni kweli, na lakini ananiona, lakini kama vile hataki ku acknowledge, yani unajua acceptance. Sisi wabongo bwana tumeumbwa na roho hizi, si kwa ubaya, tunakunja mno. Ukimsupport mtu hata kama ni mwanzoni, ukishaona anaanza kutoboa, hata kama hayuko kwenye kampi yako, msaidie tu, unajua mpigie debe, kwa sababu Mondi ni mwalimu. Hata mimi nilikuwa na walimu nimewaacha huko primary, walinifundisha, sasa hivi nimewazidi vitu vingi, viwanja, elimu.
Mwalimu anabaki kuwa mwalimu na heshima yake. Mondi atabaki kuwa na heshima yake. Ila Harmonize huu ndo muda wake saizi wa kutamba.
Kwa hiyo that's why ukasema mi yellow card nampa Mondi kama onyo, sio?
Exactly hivyo, yani onyo. Yani akae angalie, yani awe makini. Exactly.
Ukipita mitandaoni sasa hivi ushindani mkubwa unaotengenezwa pia, sijui kama unatengenezwa una deserve kuwa ni ushindani, ni kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny kimuziki. Kumekuwa na hizo graphs zinapangwa, kumekuwa na records mbalimbali pia za YouTube, sometimes Instagram numbers and some kind of so. Najaribu kuwaza ni sahihi kwa mtu kumshindanisha Harmonize ambaye tayari umemtaja katika zile top 3 kama ni timu kubwa leo. Leo tunaongea kimpira zaidi, zile timu kubwa ambazo zina lead pale kwenye msimamo wa ligi pia, na huyu Rayvanny ambaye anakuja. So Rayvanny tunampa nafasi gani, then ni sahihi kumshindanisha na Harmonize?
Unajua nimefikiria, nimeogopa kucheka tu mbele ya kamera hapa. Alafu Rayvanny unajua jirani yangu yuko hapo tu. Jirani yangu kabisa, lakini yani kusema ukweli Rayvanny ndo kushindana na kina sisi jamani. Rayvanny ndo kushindana na Senator. Wewe Rayvanny ndo kumshindanisha na nani na Harmonize, na it doesn't happen like Rayvanny mwenyewe juzi kati hapa kadandia yule dogo anaitwa nani, Jay Melody eh? Kadandia ngoma ya Jay Melody. Sasa we Rayvanny una mangoma yote yale, lakini bado unadandia ngoma ya Jay Melody. Tuambie tatizo ni nini? Unajua sawa, unaweza kuwa umeipenda ngoma na nini, lakini yani naona yani kwa kifupi ninachojaribu kusema au ninachojaribu kumaanisha ni kwamba Rayvanny ni kama Lipuli United. Lipuli United kwa kweli huwezi kucheza na Yanga. Huwezi. Lipuli United yani ni huko mchangani huko. Yaani unasubiria. Umeelewa?
Msimamo wa ligi huu.
Msimamo wa ligi. Ule ni msimamo wa ligi kwa kweli. Kwa hiyo bwana Rayvanny kama unaangalia Mr. Lipuli United, samahani lakini msiendelee kumuonea panya. Panya ana deserve, panya anaweza, panya anapambana. Wewe unaona panya yuko Nigeria sasa hivi kabeba timu yake nzima. Mimi Nigeria sasa hivi nitapasikia wapi ndugu yangu? Na hela zangu zote kuna deki naishia hapa hapa tu. Hey.
Sawa. Ulivyoongelea hapo Nigeria pia umenikumbusha, nilikuwa nakuja huko pia. Ulimtaja Harmonize kwenye zile top 3 timu kubwa Bongo kati ya Diamond Simba, Harmonize ukampa Yanga na Alikiba ukampa Azam, lakini mbaya zaidi ulimpa kadi nyekundu pale, ukasema kwamba ushindani kama vile unakuwa unamshinda pia. Hiyo hainihusu mimi, lakini kikubwa ni kwamba uliyemtaja Harmonize, kuna muda pia umemtaja kwamba kama unamsifia sana, japo watu wanasema Harmonize anaiga sana kwa Diamond. Tumeona Diamond sasa hivi yuko South Africa anaandaa albamu yake mpya, lakini Harmonize naye pia akakurupuka, hichi baba huyu hapa na nani, kwa kushtusha tunaona anaelekea Nigeria. Hii dhana ya watu kusema anamuiga Diamond unaichukuliaje?
Unajua kuna kitu kinaitwa benchmark. Sio kuiga per se, sio kuiga moja kwa moja, umeelewa eh? Hii ni kitu ambacho unamwangalia nani ambaye yuko either level yako au yuko chini yako ambao mnapambana naye. Unaona? Sasa mimi nikimwangalia mtu kama Harmonize, atamwangalia nani mwingine? Unaona, mtu ambaye aidha wamelingana au mtu ambaye yuko chini yake ni Mondi. Ndio watu ambao wanaangaliana nao. Unaona? Kwa lazima kuna vitu fulani vya element fulani achukue kwa mwenzie, aangalie nini ambacho kitafanyika cha ziada. Kwa mfano mwenzio kaenda South Africa, huyu kaenda Nigeria, kumtingisha tu. Harmonize sio lazima angeenda Nigeria, angeweza hata kuja hapa nyumbani kwetu Mbezi, tukatulia wote, unaona eh? Akafanya album yake nzima kabisa ikaisha. Lakini kitendo cha kufanya vile basi tu kumsumbua mwenzio, kwa sababu mwenzio haonyeshi acknowledgement. Angeonyesha acknowledgement kwamba da Harmonize upo vizuri aisee hapo, unaelewa eh? Yaani kwamba sasa mimi baba ngoja ni staafu au ngoja ni staafu niangalie biashara zangu, ila Harmonize endelee imba imba kidogo, naelewa. Lakini Harmonize naye amekuwa mbishi, anakaza zaidi kumuonyesha kwamba unajua nini, me I'm better than you, lakini wewe hutaki ku acknowledge, hutaki kukubali, unaona. Sasa matokeo yake ndo hayo. Sasa wabongo anaanza vitimtim vingi, unajua wabongo ndo yale mambo ya kunja roho, anaanza kuleta Lipuli United. Sasa Lipuli United ndugu yangu na shida hayo mambo hayaendi kabisa.
Lakini mara kadhaa Diamond amekuwa akitaja, sijui ni kwa nia gani, lakini kuna baadhi ya interviews hususan katika msimu ambao anazunguka na tour yake ya Wasafi and some kind of, alikuwa anazungumzia sana kwamba alikuwa anajivunia mafanikio ya Harmonize, akidai kwamba Wasafi imemtoa Harmonize uongo uongo, na kaneno kake anapenda kukatumia hako. Lakini pia amekuwa akiongea yani mambo kadhaa ambayo yamekuwa yakitembea mitandaoni pia. Huoni kwamba yani kuna appreciation gani ambayo unaitaka Diamond aifanye kuamini ama kumfanya kwamba watu waamini kwamba yes anafurahia mafanikio ya Harmonize? Tunafahamu kwamba kwenye Afro East album Diamond aliposti, lakini so unapoongelea support, sijui unamaanisha support gani by the way?
Yaani unajua kuna kuposti Kama unamsupport kwamba sawa huyu kweli alitoka kwangu, alafu kuna kusupport kiunafiki, yani unapost kiunafiki tu, unapost mara moja alafu ndio imeisha ili uondoe lawama. Ndio mimi nachoona Diamond alichokifanya.
Labda huenda unachotaka labda Diamond angeshoot labda moja kati ya nyimbo za Harmonize, labda anaimba kama ambavyo anafanya kwa wasanii wengine.
Kama hivyo, yani vitu kama hivyo. Sawa Zuchu yuko under label lakini angemsupport kama anavyomsupport Zuchu. Okay, simaanishi kwamba ile investment aliyoweka kwa Zuchu, lakini angempush kidogo, yani unajua yani awe proud, unajua zao lake, yani kwamba dogo alitoka huku sasa hivi yuko hapa somewhere here. Unaona exactly. Hayo ndo mambo.
Kumekuwa na list ya watu wengi sana na hizi team siku zote huwa zina die hard fans wachache sana, wengi huwa wanatajwa kama wanafiki. Kwa mfano, sasa hivi moja kati ya watu wanaoshambuliwa sana mitandaoni ni Diva the Boss, moja kati ya watu ambao walikuwa die hard fans wa Harmonize, lakini mambo yakaharibika mara tu baada ya kutajwa kwenye list ya Harmonize kwa wale ambao walisambaza zile picha na video jongefu kama ilivyotajwa. Lakini sijui kama ilianzia hapo, japokuwa tulifanya naye exclusive na kudai kwamba hii issue ilianzishwa baada ya kuanza kumsupport Diamond, nao kajitangaza kwamba yeye ndo shabiki wa damu kabisa wa Diamond na hatohama kwa Diamond wala Wasafi miaka yote. What's your comment na nini ambacho kinaweza ukakizungumzia kwa Diva the Boss kama anakuona sasa hivi?
Yani mpaka mdomo unaniwasha kwa kusema kweli, kwa sababu huyu Diva si ndo alikuwa yuko kwa Kiba, nao yuko kwa Mondi, kwa Harmonize alikuwepo lini? Yaani unajua simuelewi, unajua yani namuona kama anatapatapa. Yani katika siku zote ambazo naamini kweli Diva amekosa kazi sasa hizi ni kuwa chawa, yani kuwa chawa akina Mondi. Kwa sababu yani Diva mimi ninavyomuona kiukweli, yani sasa hizi kama pia anajipendekeza, unajua timu WCB, au sioni kama wanampa thamani kivile, sioni wakimpost kiivo, au sijui kama ushashuhudia wakimpost, I don't know.
Amepostiwa na Juma Lokole.
Sasa Juma Lokole ni branch ya WCB, lakini sio WCB per se. WCB sio najulikana ni akina nani. Lakini mimi ningemshauri tu, yani si nisemeje. Yani ile nafasi ambayo alikuwa nayo Baba Levo ya kuzaa na Diamond, hiyo tungempa Diva. Yani Diva kama unanisikiliza ndugu yangu, yani kazae tu na Diamond. Yani ndo kilichobaki sasa hizi kwa kweli.
Ndo wakati sahihi kabisa umeona.
Mimi naona ndo wakati sahihi. Tuachane na mambo ya matimu timu. Harmonize kashachukua kombe. Tuendelee.
Kwa ligi tunaifunga hapo hivi.
Exactly. Yani hivyo, yani kama ilivyo. Yeah, kwa mambo ya Lipuli United tuachane nayo kabisa.
So unaamini kwenye msimamo wa ligi ni kwamba ugumu wa game unabaki kwa Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba kwenye namba 3 ukimtaja kama Azam, eh?
Yani mimi narudi pale pale mzee wa hiyo. Yani sijui mwenyewe atafikiriaje, lakini kiukweli apambane tu. Yani kuna watu kama akina sisi, akina Senator tunakuja. Mimi nawaangalia tu na matimu yao. Unaelewa eh? Lakini huyu mzee wa Lipuli United, huyu Lipuli, huyu ndiye achie mimi Mr. Rayvanny. Huyu mimi namudu vizuri. Yaani namtuliza kwenye kifua hapa kwanza.
Mzee wangu ana album unajua.
Sawa, hata mimi na album iko ndani tu. Mimi sinasikiza bafuni kama watu wanabisha. Kafananisha nyimbo za Rayvanny, kafananisha nyimbo za Senator. Ingia hata ma YouTube huko, andika Senator, andika Bata. Ngoma nimefanya na Fobi, nimefanya na Country Boy. Ile tu ya moto peke yake. Ila wabongo sio wajifanya wataki kuelewa, wataelewa tu.
Sema kwa Fobi bana, mwanao yule mcheza mpira pia na uchambuzi umeenda kimpira zaidi.
Tena yule aisee, yani
Mpe timu Fobi bana, wenzako wamepewa Lipuli. Huyu Fobi nini huyu? Dodoma Jiji.
Fobi sijui nisemeje. Ana kipaji cha
Haya, sala kutazama eh. Fobi naye kwenye hii ligi tunampa namba ngapi? Hii Fobi timu gani kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania?
Fobi ninavyomuona. Fobi naye unajua haeleweki yani. Yani yule sijui ni wale wa kuazimisha yani. Yani ndio wale wachezaji wa kunani wale. Yani wa kuwakopa, kwa sababu kiukweli WCB hayupo. Kwa Harmonize hayupo. Yani Fobi sijui kueleweje. Yaani ni bishi mmoja yuko peke yake tu. Yaani sijui yuko timu gani. Hata Lipuli hayupo. I say. Yaani nimejaribu kumtafutia timu, unajua nimeshindwa. Kiukweli Fobi nimeshindwa kumtafutia timu.
JKT Ruvu.
Ai, huyu haraka.
Noma sana.
JKT. Umu anakaa kabisa. Anakaa kabisa. Unajua ninachojaribu mimi ni kumdescribe yani ule ugumu wa Fobi na nyimbo zake nini ode na zile anafanya mwenyewe, anapush mwenyewe. Yaani kama vile hataki kusikiliza nini watu wanasema nini, media anasema nini, hataki. Yaani yuko na msimamo wake. Unaona exactly. Kwa hiyo
Noma. Tumalize na moja. Najua wengi pia watakapokutazama, japokuwa sisi tumechambua katika engo yetu ya muziki katika kama mpira, lakini watu watasema kwamba labda huyu ni chao mwingine ambaye anataka gari.
Ukimponda hivi na hivi utataka huku na huku, umeona imekuwa na hiyo skendo nyingi sana. Juzi kati H Baba amekuwa amedisiwa sana katika mitandao pia. Kumdefend Harmonize ni kama vile kutaka opportunity fulani hivi. Amewaambia watu kwamba unapokuwa unamkingia kifua Harmonize unaonekana mtu mbaya, lakini wale wanaomtukana sana Harmonize wanapewa magari pia. For your side, kumwongelea Harmonize in a positive way, hauogopi chochote?
Siogopi chochote, simwogopi yoyote. Unajua hata muda wote. Unajua bwana, mtu kama give credit when it's due. Mpe mtu thamani yake au muonyeshe thamani yake wakati bado yuko hai na mambo yanaendelea. So msubiri mwanze ku kinafiki, umeelewa? Yaani kiukweli mi I support him big time, si expect chochote, sitaki chochote kutoka kwa Harmonize. Unaelewa? Ni vitu tu, ni maoni ambayo mimi mwenyewe nimeona lazima niyaweke wazi. Unajua mimi vitu vingi ambavyo vinaniweka in trouble au vinaniweka kwenye matatizo ni kusema ukweli. Sasa ukweli ndo huo. Tatizo wa Bongo tumezoea kufeki feki mno. Mnanunulia na magari, magari yenyewe kumbe kadi iko yadi huko. Kumbe gari yenyewe hata hajanunuliwa au ile gari kumbe la mkopo. Come on. Just live your life. Na ndio maana tunazunguka huku huku. Come on, yeah, live your life.
Diva the Boss, msanii wake namba 1 sasa hivi ni Diamond Platnumz, lakini juzi kati pia jamaa yetu ame break the internet. Jamaa yetu 20% amemtaja Kayumba kama msanii wake namba 1. Maliza mchongo tuweze kumada this case. Msanii wako namba 1 ni nani?
Sio mchezo. Msanii wangu namba 1. Kibongo bongo. Mimi naona Harmonize tu kwa kweli.
Sababu moja tu ya msingi.
Kwa sababu Harmonize mwenyewe naamini naweza nikapambana naye. Ila muda wa sahihi haujafika. Na yeye mwenyewe anajua hilo. Ndio maana ananiambiaga Senator, subiri tu muda utafika na watu wataelewa. Uwezo wako watauona. Exactly. Mimi kiukweli namuona ni Harmonize. Wasanii wengine zamani ilikuwaga Dully Sykes, lakini kwa sasa hivi naona Harmonize kwa kweli. Yaani ndio watu ambao I look up to. Ni mdogo wangu lakini ni mtu sometimes you have to appreciate. Ndio yale yale ambayo nilisema kwamba mwalimu kashapitwa, mwanafunzi ndo kaja juu, ana degree 2 3 whatever, lakini ndio kashafika hivi. Exactly. Kwa hiyo heshima yako Mr. WCB inabaki kama heshima yako kwamba wewe ndio ulimtoa huyu. Lakini Harmonize ndo the in thing right now. Akitoka wewe unajikubali mimi mwenyewe sana. Yani mpaka watu washangae, brother, na nyimbo zako ambazo unaimba bafuni, mimi najikubali senator, senator. Exactly.
Sawa bana, mimi nimeshukuru kwa hayo na sidhani kama neno la kuongezea pia. Kama kuna lolote pia, talk to your guys, talk to your fans.
Mimi ningependa sana kukushukuru wewe na watu wote wananiangalia. Nishukuru timu nzima ya Mwendokasi TV, waingie wa subscribe kwenye YouTube huko Senator Senator, kuna vitu vinakuja vingi. Mzee wa manunu au sio? Mbwa wenu nimemrudisha by the way. Alafu hela yangu unajua hamjakamilisha. Hamjakamilisha hela yangu mjue. Oh.
Ndipo tulikuwa tunataka tuulize.
Oh, Dingilai hawajakamilisha hela yangu, lakini sio mbaya. Mbwa kasharudi, yuko safe and sound, kanenepa. Sasa hivi atakuwa anarukaruka na Wema kule, hana habari. Yeah, hivyo yani.
Sawa bana. Bana, tumeuliza kama ungekuwa ni msimamo wa ligi kwa game ya muziki wa Tanzania, tungeweza kujua kwamba nani ni nani na ungewapanga vipi kwenye namba 1, namba 2 na namba 3. Tumepata kuna Simba, Yanga pamoja na Azam. So wasanii watatu wamebahatika kuingia katika hiyo competition ya timu tatu kubwa ambazo zina lead game ya muziki wa Bongo Flava kupitia katika mpira katika kulinganisha kule. Sawa, Diamond, Harmonize na Alikiba bado ni zile zile big 3. Nani ambaye ingeingia pale kama ingekuwa ni top 5 or wherever, ni nafasi yako. Kama una maoni yoyote hapo chini kupitia Mwendokasi TV, lakini pia Instagram @MwendoKasiTV. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. It is what it is. I'm out here.